Bwana, kuna siku ambayo inatokea tukio, mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nimesafiri, nilikuwa zangu Zenji hivi. Yeah. So far nageuka jioni nikavutiwa waya na mke wangu. Jioni mida kama saa 11 akaniambia siko sawa, na kwa sababu niliongea naye usiku ikawa poa tu. Ambaye siko sawa hivi na hivi. Sasa kuniambia kama amepata hiyo situation. Kwa hiyo baada ya kufika pale ndo naambiwa pale bwana mtu fulani kapigwa. Imetokeaje kwa kuweza kunifungulia yote, but so mimi nimeumia sana kwa sababu gani? I was hata kama ikiwa chukio unamchukia binadamu mwenzako, sasa huwezi kumfanya kuwa binadamu mwenzako ukamweka katika situation za yeye mwenyewe kujiona da, kwa nini sasa, unaona? So mimi naomba sana Tanzania ama watu tupendane tu, tusiishi katika mazingira ambayo hayo ya kuviziana eti nothing ama kitu, kwa sababu mwisho wetu leo tunaongea brother, lakini mwisho wetu ni kifo, yani lazima tutakufa. Kwa hiyo tupendane tu.
Ni kweli Gigy alipigwa? Alivamiwa na watu?
Sikuweza kuona tukio lile, but ni alivyoniambia ni kweli, aliniambia kwamba kuna watu fulani alimvamia, but alikuwa yuko sawa. Yeah.
Na sababu ya kuvamiwa ni nini? Labda fujo za kimaisha, kugombana na watu kawaida, au ilikuwa ni chanzo hasa ni kipi? Alimdhulumu mtu, biashara au ni kitu gani?
Let kama mimi ningekuwepo ningeona ile tukio na mazungumzo, ningeelezea zaidi, kwa sababu sikuwepo. Nimeambiwa tu amevamiwa, so sikuweza kujaji. Najua ni chuki tu za wanadamu, kwa sababu ile umvamie binadamu mwenzako kuna kitu ambacho kinakufanya pia umvamie.
Anawajua watu labda ambao walimfanyia hivyo,
I don't know, sijui kama anajua. Hata kama akiwa anajua hawezi kusema kwa sababu
hata kuwachukulia sheria labda.
maybe atakuwa akachukulia sheria, lakini mimi kila nikijaribu kunipa anielezea watu, so hawezi, because sinajua si wanaume katika harakati fulani, so yeah.